Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Prince Dully Sykes, inakuwaje bro?
Salama.
Umependeza sana bro.
Asante.
Nice. Umechanga ngoma yako imenyoka sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapigaga, unaweza kukaa kimya alafu ukirudi unafumua, yani watu wanakaa. Huwa kinafanya nini kinasababisha unaweza ku maintain hivi kwenye game?
Music ndo maisha yangu, kwa hiyo music ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nafanya kitu kutokana na vile najua kitanisaidia. Kwa hiyo kila siku nafanya mziki na kuheshimu watu kama nyinyi, na kuheshimu presenters, DJs na watu wengine wote ambao najua, na waandishi wa habari pia, kwa kujua wao ndo wanafanya mimi nafika katika kile kiwango nachokitaka. Kwa hiyo lazima nifike mbali tu.
Nilikuwa naongea na Musa akaniambia da, ukiniambia nikutajie watu watatu ambao wamesimamisha Bongo Fleva pale, basi wa kwanza anaweza kawa Dully Sykes. Unaionaje Bongo Fleva right now?
Bongo Fleva imekuwa na changamoto kubwa sana na nimeifurahia kwa sababu imefikia kwenye kipindi kikubwa na kizuri ambacho mimi nilikuwa nakitafuta siku nyingi sana, kipindi cha ushindani. Kwa hiyo hichi kipindi ndo kitafanya mimi kila siku niwepo katika game ya mziki. Yes.
Hapa juzi kati pia kulikuwa kuna trending kwamba watu ambao wakongwe yani kwenye game kuitwa ma legend, it's like tunataka tuwatoe kwenye game alafu tuendelee na kizazi kipya. Kwako wewe kuitwa legend tunaipokeaje?
Sasa nisipoitwa mimi legend, ataitwa legend nani? Tukija kwenye mziki wa Bongo Fleva mimi ni legend, lakini tukija kwenye mziki wa dance basi kina Gurumo na wakina Bichuka wao ndo ma legend.
Na ma legend sasa hivi kufanya muziki wa kufuse, kwa maana kwamba kuchanganya ladha ambayo inapatikana Nigeria, South Africa na kuileta kwenye Bongo Fleva. Kwa baadhi ya watu imekuwa ikichukuliwa kwamba it's like tunataka kuua Bongo Fleva, ile ladha ya Bongo Fleva, pure ladha. Wewe ni muasisi wa Bongo Fleva, tunaweza tukakuita hivyo. Ina ukweli wowote hii?
Kwani kila siku tutaendelea kuvaa buga? Mbona kumekuja modo? Watu wanavaa modo siku hizi, zile wanasema modo. Ni kwa sababu generation imebadilika. Kwa hiyo tunabadilika kutokana na vile new generation, kila generation mpya inavyokuja na sisi tunabidi tubadilishe. Hili koti ulovaa ni zuri sana, lakini mwaka 2005 halikuwepo. Sawa, umelivaa leo. 2005 yalikuwa mengine makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo hivyo vitu lazima vibadilike. Lazima tukubali kwamba lazima kuwe na mabadiliko. Ni kama serikali, tulikuwa na Nyerere, tukawa na Mwinyi, tukawa na Mkapa, tukawa na Kikwete, sasa hivi tupo na JPM.
We ni mtu wa karibu, tunaweza kusema ni kaka ama godfather wa muziki wa Diamond. Ni rafiki yako pia. Inafikia level mpaka watoto wa WCB we ni kama godfather wao. Hao jamaa wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na kubaniwa. Back in days wakati unafanya muziki, hii kitu ilikuwepo?
Kuhusu vipi?
Kubaniwa, yani wasanii kubaniwa na media maybe labda na vitu kama hiyo.
Mimi sijui hizo vitu. Sifahamu hivyo vitu.
Msanii kubaniwa na media inaweza ikapunguza nini kwenye muziki wake?
Kama nilivyosema kwamba mwanzo media ndo kila kitu kwenye maisha ya msanii. Mimi naheshimu media, naheshimu media, naheshimu kila mtu ambaye yupo kwenye media, kwa sababu wao ndo wanafanya mimi leo nakuwa Dully Sykes. Naheshimu sana media, hata nikikorofisha lazima nitafanya kila mbinu niende ku apologize. Kwa hiyo lazima imuathiri tu.
Tumtoe WCB. Msanii gani unamuona anakuja alafu unamtabiria makubwa?
Msanii ambaye anakuja afu namtabiria makubwa, wapo wengi sana sasa hivi. Ndio maana nimekuambia sasa hivi mziki umekuwa na changamoto kubwa, kwa sababu wanamuziki wamekuwa, yani wasanii wamekuja wengi wanafanya vizuri.
Kwa hiyo hata wawili hata watatu ambao kwa haraka haraka wanakuja kichwani.
Wapo wengi, yani wanakuja kina Benson, wakina Mario. Wako wengi sana.
Kitu ambacho waga unatamani kuambia watu lakini hapa sijakuuliza.
Sina.
Chochote cha kuambia mashabiki wako?
Nawapenda sana.
Yes, nawapenda sana na nawashukuru kwa kile ambacho wananipa, kunikubali na kunipa nafasi kila siku kuonekana bado Dully Sykes nipo katika nafasi nzuri, na kuja kwenye matamasha na vijana wangu kama hao kina Janjaro, kuimba nao pamoja, najisikia faraja sana kwa sababu wasanii wangapi wakubwa hawajapewa nafasi kama hii wa zamani, lakini mimi nimepewa nafasi. Kwa hiyo naishukuru sana. Pia nawashukuru na Clouds Music Department kwa kunipa nafasi hiyo, kwa sababu ni nafasi kubwa sana kwangu. Mimi nashukuru hivyo kuimba tena vijana hao waliokuwepo hapa, pia najisikia faraja sana. Hata wewe kunipa leo interview hii, kunipa unioje tu, mimi nashukuru sana kwa sababu umenipa nafasi kubwa. Watu wengine wataniona watasema Dully Sykes yupo kila siku kwenye macho yetu na masikio yetu. Asante.
Asante sana kwa time yako.
Thanks.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.